Ndugu zangu, hili lilotukusanya hapa sio jambo dogo. Linaonyesha talanta kubwa alionayo kijana John. Na mimi pale nilikuwa nikimueleza, pamoja na safari ndefu niliyotembea siku ya leo barabarani kuja kushiriki tukio hili, nilisema maadam ni jambo la furaha, ni jambo la kujumuika, sitakuwa na hotuba, lakini sikutegemea pia mkusanyiko huu ambao tumekuwa nao. John, niseme hata mimi umeniheshimisha. Ulinipigia simu kunieleza kwamba tutakuwa tu na meza ya kupongezana, nikiamini tutakuwa wachache. Ila kwa hadhara hii na namna ambavyo mmejihimu, mmeacha majukumu yenu, mmekuja kwa wakati huu, binafsi nimefarijika na ninawapongeza pia ninyi kwa kuitika kwenu kuja kushirikiana nami kumpongeza kaka yetu John. Hongereni sana pia kwa kuhudhuria na kujumuika nami. Naomba niseme John huyu kufika hapo ni pamoja na chachu kupitia saiko hii ambayo tumeshirikiana siku ya leo. Na John, nikwambie una saiko nzuri sana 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 kwa namna ninavyowafahamu wana wa Singida waliofika hapa.
Ni mpongeze, ni mshukuru, ni mtie moyo na nimwambie kijana wetu John, tuko pamoja. Mimi binafsi utakapotuita mwezi wa 9, sijui usafiri, nitamsindikiza makamu mwenyekiti. Usafiri lazima upatikane bwana. Sijui kamera, nitamsindikiza mbunge. Sijui kupata, sijui kompyuta, nitamsindikiza mheshimiwa meya mstahiki wetu. Kwa hiyo niko tayari kwa kweli. Leo nafikiri leo ni kuja kula bure eti. Leo ni kula bure tu. Lakini mwezi wa 9 tuko pamoja.
Kwa tuzo hii ya heshima ambayo mimi naamini itamuongezea ari ya kusonga mbele na wala haitampandishia mabega, bali itakuwa ni daraja la kumvusha na kufanya akimbie zaidi. Kupongeze sana Mheshimiwa mgeni rasmi na Baba Askofu, kwa mmoja wa wapiga kura. Nilipochungulia nikawa mmoja wa wapiga kura, lakini kitu ambacho nilitamani kiwepo lakini hakikuwepo na kisingewezekana ni kupiga kura mara mbili. Kumbe kura zote nitakiwa ni moja. Uweza kumchagua kiongozi yoyote, kura ni moja na kura hukomesha mashindano. Leo John ni mshindi. Wakati nimepiga kura yangu natamani piga ya pili, naambia kura unapiga mara moja. Nikabaki kila saa nachungulia speed ya John, kuna mtu anamsogelea sogelea, nikakuta hakuna. Nikasema kweli kijana anafanya vyema. John, mimi naendelea kuongeza, niseme Mungu akubariki. Halmashauri tuko pamoja na wewe sana, tutaendelea kukupa ushirikiano. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
2026 iliyotolewa kupitia Mdau Shupavu Award Singida Region. Leo ni siku ya kipekee katika historia ya taasisi yetu. Ni siku ya kuthamini juhudi, kujivunia mafanikio na kuangalia kwa matumaini makubwa safari ya maendeleo tuliyoianza miaka 10 iliyopita. Uwepo wako katika hafla hii ni ishara ya kutambua mchango wa vyombo vya habari vya kidijitali katika kujenga taifa lenye wananchi wenye taarifa sahihi na elimu pamoja na uzalendo. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru kwa dhati kwa kukubali kuwa nasi katika tukio hili muhimu. Uongozi wako, uzoefu wako na mchango wako kwa vijana wa Tanzania ni hamasa kubwa kwa taasisi yetu na kwa vijana wengi wanaopambana kufikia ndoto zao kupitia sekta ya habari na teknolojia. Ndugu mgeni rasmi, Snada Real TV ni chombo cha habari cha mtandaoni chenye makao yake makuu mkoani Singida. Kilianzishwa rasmi mwaka 2016 kwa lengo la kuhabarisha, kuelimisha, kuburudisha na kuhamasisha maendeleo ya jamii kupitia matumizi ya teknolojia ya kidijitali. Kwa kipindi cha miaka 10 ya uwepo wake, Snada Real TV imeendelea kukua kutoka kuwa jukwaa dogo la habari hadi kuwa moja ya vyombo vinavyoaminika na kufuatiliwa na maelfu ya wananchi ndani na nje ya Tanzania.
Tumejikita kuripoti habari za maendeleo, siasa, afya, elimu, michezo, uwekezaji, kilimo, utalii, biashara na masuala mengine muhimu ya kijamii. Dhamira yetu ni kuwa chombo bora cha habari kinachotumia teknolojia kufikisha taarifa sahihi kwa wakati, huku maono yetu yakiwa ni kuwa taasisi inayoongoza katika utoaji wa habari za kidijitali nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Mafanikio ya Snada Real TV. Ndugu mgeni rasmi, kwa neema ya Mwenyezi Mungu, ushirikiano wa wadau na juhudi za timu yetu, Snada Real TV imefanikiwa kufikia hatua mbalimbali za maendeleo ikiwemo kwanza, kushinda tuzo ya Best Digital Media Platform 2026 kupitia Mdau Shupavu Award Singida Region tarehe 25 mwezi Mei 2026 ndipo tulipopokea tuzo hizi, ambapo wewe ndugu mgeni rasmi na wewe ni miongoni mwa vijana wa mkoa wa Singida waliotunukiwa tuzo ya heshima ya Best Outstanding Community with Community Impact, Youth with Community Impact. Hongera sana. Pia tumefanikiwa kutangaza Singida kitaifa na kimataifa kwa kuhabarisha fursa za uwekezaji, biashara, utalii na maendeleo ya wananchi. Tumefanikiwa kufikisha habari za serikali, shughuli za maendeleo kwa wananchi kwa wakati kupitia majukwaa ya kidijitali. Pia kutoa elimu kwa jamii kuhusu afya, mazingira, kilimo na masuala mbalimbali ya kijamii. Pia kuongeza idadi ya watazamaji na wafuatiliaji kutoka ndani na nje ya Tanzania. Tumefanikiwa kuwekeza katika vifaa vya kisasa vya uzalishaji wa habari na maudhui ya kidijitali. Kutoa nafasi kwa vijana kujiajiri, kuajiriwa, kujifunza na kufanya mafunzo kwa vitendo na kujenga taaluma katika sekta ya habari. Pia tumefanikiwa kushiriki shughuli mbalimbali za kijamii na maendeleo ya wananchi ndani ya mkoa na wa Singida na maeneo mengine nchini. Tumefanikiwa kushiriki semina, makongamano na mafunzo ya kitaifa yanayolenga kuboresha ubora wa habari na matumizi ya teknolojia. Kuendelea kujenga mazingira bora ya kazi yatakayowezesha utoaji wa huduma za habari kwa kiwango cha juu zaidi. Pia tumefanikiwa kuwa na wadhamini wanaotusaidia katika shughuli zetu ikiwemo kampuni ya simu ya Tecno Tanzania, Royal Village Hotel na hapa Singida tukiwa chini ya KBH by Royal Village Hotel inayoongozwa na meneja wake Frank Msiba. Pia tunadhaminiwa na Sangawe Glass and Aluminium, Biosustain na Makazi Solution ambao hao wamekuwa ni wadau wetu wa muhimu sana katika tasnia yetu. Mchango wa Snada Real kwa maendeleo ya taifa. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, Snada Real TV imekuwa daraja muhimu kati ya wananchi na viongozi. Kupitia taarifa zetu, wananchi wameweza kupata elimu, kufahamu haki na wajibu wao, kushiriki katika mijadala ya maendeleo na kufuatilia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya serikali hususan katika mkoa wa Singida. Pia tumekuwa mstari wa mbele kuhamasisha uzalendo, mshikamano wa kitaifa, uwajibikaji na ushiriki wa vijana katika shughuli za maendeleo. Tunaamini kuwa vyombo vya habari vina jukumu kubwa la kujenga taifa lenye wananchi wenye uelewa na ushiriki katika maendeleo yao. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya makubwa, bado tunakabiliwa na changamoto mbalimbali zinazohitaji ushirikiano wa wadau ili kuziwezesha ndoto zetu kufikiwa. Ambapo miongoni mwa changamoto ni pamoja na kutokukamilika kwa baadhi ya hatua za urasimishaji na usajili wa taasisi yetu katika kiwango kinachotarajiwa, upungufu wa vifaa vya kisasa vya uzalishaji wa habari ikiwemo kamera za kisasa, drone, studio equipments na kompyuta zenye uwezo mkubwa. Changamoto ya usafiri inayosababisha wa kufikika kwa wakati katika maeneo ya matukio mbalimbali. Uhitaji wa mafunzo endelevu kwa waandishi na watayarishaji wa maudhui ili kwenda sambamba na kasi ya mabadiliko ya teknolojia ya habari duniani. Pia uhitaji wa kujenga media house ya kisasa itakayokuwa kituo kikubwa cha uzalishaji wa habari na maudhui ya kidijitali mkoa wa Singida. Mpango wa baadaye wa Snada Real TV. Ndugu mgeni rasmi, taasisi yetu imejiwekea malengo makubwa ya maendeleo katika miaka ijayo, ambapo ni pamoja na kuzindua rasmi media house ya Snada Real TV mwezi Septemba 2026 hapa mkoani Singida. Mradi huu unalenga kuongeza ubora wa huduma za habari. Maombi yetu kwako mgeni rasmi, tunaomba kutokana na mchango Ambao Snada Real TV imekuwa ikiutoa kwa jamii, tunaomba uendelee kuwa sehemu ya safari yetu ya maendeleo. Tunaomba ushirikiano wako katika kuunganisha taasisi yetu na wadau mbalimbali wa maendeleo, wawekezaji, taasisi binafsi, mashirika yatakayoweza kusaidia katika kukamilisha mchakato wa uzinduzi wa Media House, urasimishaji wa taasisi na upatikanaji wa vifaa vya kisasa. Pia tunaomba uendelee kuwa balozi wa kuhamasisha vijana kutumia teknolojia na ubunifu kama nyenzo ya kujitolea na kujiletea maendeleo na kulitumikia taifa lao. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, ushindi wa tuzo hii ni uthibitisho kwamba kazi nzuri hulipa, ushirikiano hulipa. Mafanikio haya sio tu ya Snada Real TV pekee, bali ni pamoja na mchango wako uliotoa kwa Snada Real TV wakati wote, wadau wetu, watazamaji wetu na kila mwananchi ambaye amekuwa sehemu ya safari hii. Tunawashukuru wapiga kura wetu wote waliotusababisha sisi tukaibuka kinara na kuchukua namba 1 katika kura zilizopigwa tulipokuwa tunawania. Tunaamini kuwa ushirikiano wa serikali utaendelea kuwa nyenzo itakayotusaidia sisi kukua kama taasisi kubwa. Kupitia hafla hii, tunakuomba utoe neno la hamasa, shauri na maelekezo yatakayotuongoza katika hatua inayofuata ya maendeleo ya taasisi yetu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Singida, Mungu ibariki Snada Real TV.
Hautashindwa, Mungu ni mwema na tumekuona una hofu ya Mungu. Na mjambo ambalo sikulijua ni kuwa wazazi wametangulia mbele ya haki. Baraka zao wamekuachia, leo uko hapa, wewe sio yatima, wazazi bado wapo. Vijana, sisi tuna uwezo wa kuepukana na wimbi la umaskini na wimbi la makundi yasiyofaa. Tuzitumie fursa ambazo tumepewa na serikali yetu pendwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili tuweze kufikia malengo yetu. Leo tunamuona Snada Real amefanya vizuri na ameonekana na tumekaa hapa kwa ajili yake peke yake. Mungu akubariki sana Snada Real. Tutakuunga mkono, tutakusimamia masaa 24, wakati wowote una jambo lako tuone, hatutakuacha. Mungu akubariki sana.